Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam Abbas Mtemvu amesema kwamba hatosita kuwachukulia hatua baadhi ya makada wanaoibua makundi ndani ya chama hicho. Mtemvu ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Temeke amesema hayo katika mkutano wa CCM uliofanyika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu kajalia, mmenichagua kuwa mwenyekiti. Mimi nataka kuleta umoja wa Dar es Salaam. Na nimesema mtu hata awe ndugu yangu, awe rafiki yangu, asiotaka umoja mimi sitokuwa naye. Na mimi nasema mimi mtu mpole sana, lakini kwenye kuendesha Dar es Salaam, wewe uwe kijana, uwe mbunge, uwe diwani, uwe mjumbe kama mimi wa halmashauri kuu, ukileta ujeuri utanyoka. Usipotaka kwenda na umoja wa Dar es Salaam, ukileta ujeuri utanyoka. Dar es Salaam tunataka umoja, tunataka udugu, tunataka upendo. Ndio tutaweza kuijenga hii Dar es Salaam. Lakini tukiendelea na makundi yetu ya Kinondoni, Dar es Salaam hatutoijenga. Mimi kundi la huyu, mimi kundi la huyu, Dar es Salaam hatuto nini? Hatutojenga. Na nataka niwaambie, mnisikize kwa makini vijana, mimi nimeshakuwa kamanda wenu, lakini mna bahati Dar es Salaam leo mna Kheri James ambaye alikuwa mwenyekiti wenu wa taifa. Mnajua? Mnaitumia bahati hiyo? Hamuitumii.
Serikali imekuwa ikifanya mambo makubwa katika mkoa wetu. Tumejenga hospitali, tumejenga mashule, tumejenga barabara, tumetoa fedha kwa vijana, tumehakikisha maendeleo ya jamii yanakwenda vizuri, tumehakikisha biashara inakuwa katika mji wetu. Lakini nani anatusaidia kuwaambia watu kwamba kazi inafanyika? Kinondoni imeonyesha njia. Hongereni sana kwa kazi hii kubwa na nzuri. Wakuu wa wilaya hawalali, wako kwenye kazi hii. Wakurugenzi hawalali, wako kwenye kazi hii. Wakuu wetu wa idara na vitengo hawalali, wako kwenye kazi hii. Kamati zetu za ulinzi na usalama hazilali, ziko kwenye kazi hii. Maafisa wetu watendaji chini ya waheshimiwa madiwani wako kwenye kazi hii. Lakini nani anasema kazi inayofanyika? Kinondoni mmefungua njia, kazi inaonekana.
Katika miradi ya maendeleo ambayo inafanyika wilaya ya Kinondoni, mojawapo ili kuongeza vibe kubwa la vijana ili waweze kwenda haraka kufanya kazi, kwa sababu vijana Kinondoni ni wachapa kazi, wanatunza muda. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 600 kwa ajili ya mwendokasi. Na kazi hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, inaanza kufanya kazi mwezi wa pili. Fedha zipo na tayari upembuzi yakinifu umeshafanywa. Inaanzia kule wilaya ya Ilala kwa mwenzetu Ludigija pale Kinondoni, ni kuanzia daraja la Salenda inakwenda mpaka Tegeta pale Dawasa, na itakwenda Mama Samia we! Viva vijana, viva! Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa taarifa kwako, itakwenda mpaka Dawasa pale Tegeta na itakwenda mpaka Bunjubi mpakani mwa Kinondoni na pale Bagamoyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu hauishii hapo tu. Kuna kitu vijana, ndio vijana wa Kinondoni wanapenda vibe. Yaani akiwa na mdinga wake hivi, kuna kitu kinaitwa park and ride. Pale eneo la Mbuyuni pale itakuwa kitu kinaitwa park and ride. Mtu akitoka Salasala na gari yake anapaki gari lake pale, anadandia mwendo kasi downtown mjini. Pale kwenye mataa ya Masana pale kutakuwa na park and ride. Mtu akitoka kule kwa Mheshimiwa Kheri James Goba anapaki gari, anadandia mwendo kasi town anafika.
Ndio, kwa majina naitwa Furaha Dominic, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea wilaya ya Kinondoni. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono vijana, wameandaa mkutano wao kuyasema yale yote aliyofanywa na rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wana CCM, kama vijana bado hatujazeeka, na tumefarijika jana na kauli ya mama yetu, dokta yetu, mwenyekiti wetu kuruhusu mikutano ya siasa. Saa hizi nataka tukaonyesha sasa Watanzania ni namna gani sisi hatutojibu hoja zingine tofauti na kujibu yale tu yaliyofanywa na mwenyekiti wetu na rais wetu. Mama yetu Ana imani na amejiamini kwa sababu amefanya mengi. Tunajua wana hoja zao na hoja zote zina majibu. Sisi wakitoa propaganda za majukwani, sisi tutaonyesha kwa vitendo. Kwa hiyo Watanzania wote tunataka tuwahakikishie kipindi hiki sidhani kama kuna upinzani, kwani mengi yaliyofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa ndani ya muda mfupi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yanaonekana kwa macho, yanaonekana hata kwa kipofu, utayasikia, kwa sababu mambo yote ambayo yanaenda kutendeka. Kwa mfano Dar es Salaam hapa ni mengi yametendeka.
Kwa jina naitwa Mohamed Ali Balhabu, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala. Dhamira ya kikao hiki ni kuyasema yale yote yaliyotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Standard gauge ya reli ya umeme inaenda kukamilika, lakini pia Wami, daraja la Wami limekamilika. Ukiachana hapo, madarasa 23,000 yenye thamani ya bilioni takriban 200 yanaenda kukamilika. Lakini pia kujumuisha yote, barabara za mikoani zote zimeenda kukamilika kwa haraka na kwa wakati kabisa.